Baya ni myawehu anafanana naswi katurehera maendeleo. Kwala ni tusimpe kura nyingi za chishindo. Tumpeni Mama Samia kura nyingi za chishindo. Kana baya yuno mayo. CCM oye! Ndugu zangu, mimi Mwanaisha Ulenge na mimi ni wa njia hii hii. Mimi kwetu ni Chongoleani. CCM oye! Na mzee Ulenge aliwahi kukaa hapa, si mnakumbuka eh? CCM oye! Ndugu zangu, Daktari Samia Suluhu Hassan na ilani yake ya Chama cha Mapinduzi imejieleza wazi, lengo kuu ni kuinua uchumi na kuimarisha ustawi wa wananchi, na imejipanga kweli kweli kuhakikisha inainua uchumi kwa kuimarisha rasilimali za watu na rasilimali bora na rasilimali za uchumi ili kuongeza ajira za ndani. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, mama yetu Samia Suluhu Hassan alipokuja Tanga pale Mkwakwani alisema matamanio yake ni kuiona Tanga iliyounganika kimiundombinu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Nina hakika kwa baraka zake Mwenyezi Mungu, Mama Samia huyu tutakapompa kura nyingi za kishindo Oktoba 29, barabara yetu hii ya Mabokweni, Bombo Mtoni, Mashewa, Magoma mpaka Old Korogwe kilomita 127.69 inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Niwaambie ndugu zangu, kaka wangu Amari Makubeli, moja ya sifa kuu iliyosababisha wanafunzi wao wanafaulu vizuri kila shule anayofundisha ni ufuatiliaji wa karibu. Nina hakika atakapokuwa bungeni kwa kura nyingi za kishindo atakwenda kufuatilia mlango kwa mlango ndani ya Wizara ya Ujenzi, na tutashirikiana kwa karibu kuhakikisha barabara yetu hii inakwenda kujengwa ndani ya ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Barabara hii imo ndani ya ilani, sio kwamba ni maneno yangu, sio kwamba ni maneno ya mtu yoyote. Barabara hii itakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami ndani ya ilani ya mwaka 2025 mpaka 2030. CCM oye! Ndugu zangu, kwa mipango hiyo ya serikali, kwa mipango hiyo ya serikali, hata wale ndugu zangu ambao bado umeme wa REA haujawafikia, kwa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, nina hakika tunakwenda kusukuma pamoja na kaka yangu Makubeli kuhakikisha vijiji ambavyo bado havijapata umeme wa REA unakwenda kukamilika. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kinachohitajika katika maendeleo yetu ni ushirikiano wetu. Tukafanye jukumu letu la kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, tukaungane pamoja kumchagua Makubeli. Na hatumchagui Makubeli kwa sababu ni Makubeli, tunamchagua Makubeli kwa sababu ya maendeleo yetu ya Tanga. CCM oye! Hakuna chama kingine chochote kitakachoweza kutuletea maendeleo. Tunapokwenda kuchagua CCM Oktoba 29, hatuendi kufanya majaribio. CCM hoye! Miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetosha kueleza uwezo wake wa kuimarisha huduma za jamii, imetosha kueleza uwezo wake wa kuimarisha miradi ya kimkakati. Ameweza kuonyesha Uwezo wake wa kuimarisha miradi ya maendeleo. Kwa nini tuzoroteshe maendeleo yetu? Miaka 5 ijayo ni miaka ya kasi ya maendeleo. Hatuna sababu kulegeza, kuzorotesha kasi ya maendeleo. Tukichagua chama kingine chochote, tunazorotesha maendeleo yetu. Tanga oye! Tanga oye! Jamani, ndugu zangu, nawaambieni, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, hatuna Tanga jiji nyingine. Tanga jiji ni moja tu, aliyozikwa babu yako na aliyozikwa babu yangu, nitakayozikwa mimi na atakayezikwa Makubeli. Tanga jiji ni moja tu. Kipaumbele chetu ni Tanga jiji yetu. Piga ua garagaza, tukifanya makosa tunazorotesha maendeleo ya Tanga jiji yetu, na vizazi vijavyo vitakwenda kutusuta, vijavyo vitakuja kutulaumu kwamba hamkuiona CCM chama dume, chama kilichoaminiwa na mababu zetu kilivyosogeza mbele maendeleo. Kwa nini nyinyi mnasitisha maendeleo? Kwa nini nyinyi mlizorotesha maendeleo? Tusizoroteshe maendeleo yetu. CCM hoye! CCM hoye! Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwaambie Makubeli sifa yake nyingine kuu ni ubunifu. Ni ubunifu kwa nini? Ubunge una mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwenda kuishauri serikali kwa mipango mbalimbali ambayo wanaifanya. Lakini jambo la pili ni kwenda kusimamia na kusukuma ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezeka kwa yale waliyosema ndani ya Tanga jiji yetu. Lakini jambo la tatu ni kuvuta wadau wa maendeleo ili waweze kuja kufanya nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kaka yangu Makubeli ameshaniambia atapambana kuhakikisha tunapata wadau wa maendeleo kuja kufanya vizuri zaidi ndani ya Tanga jiji, ili tuongeze ajira kwa vijana, ili tuinue uchumi wetu, ili tupeleke mbele maendeleo yetu kwa kasi. Makubeli oye!